Huwezi ukaizungumzia Simba ukiwa stesheni bila kumtaja Lawrence. Leo amevaa tisheti nyekundu, lakini sio tu nyekundu. Hapa ina logo ya Simba Sports Club, lakini 1936 ndio klabu yenyewe ilizaliwa. Hapa ameandika wekundu wa stesheni. Tuliposimama hivi sasa ndipo uketi wana Simba kuzungumza mengi ambayo huwa yanahusiana na klabu yao. Leo hayawi hayawi, hatimaye amebakia masaa kwenda kuwa tarehe 29 ambayo ilichezeshwa draw yake ilikuwa ni tarehe 12 ya mwezi huu wa tatu, ilikuwa ikisubiriwa kweli kweli kwa wanalunya si kwenda kukutana na Al Ahly, lakini hamasa zimekuwa nyingi kwa wana Simba kusema kwamba wanahitaji kumuondosha, si tu kumfunga kwa sababu waishamfunga sana Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwanza huhali gani, na katika kile ambacho kinazungumzwa wewe unakitazama vipi kwenye kikosi chako ambacho kimeweka kambi visiwani Zanzibar?
Ndugu Jafeti, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kujaliwa kuamka siku ya leo. Kwa sisi Wakristo tunasema ni Ijumaa Kuu yenye baraka. Hapa penyewe nimetoka feri kwenda kuchukua kitoweo, maana kwa leo sisi natuzuia kula nyama. Ni jambo la heri mno, lakini nyakati za furaha huja mara moja na mara chache sana. Nadhani leo ni siku ya furaha kwetu na wakati mbaya kwa Al Ahly. Ni kweli tunajuana naye, ni kweli tunazoeana naye, lakini amekuta mnyama kachafukwa. Ana bahati mbaya, nampa pole Al Ahly. Nafikiri ni game ngumu, lakini kaingia nyakati mbaya. Kwa nyakati za furaha huja mara chache, na furaha nafikiri ni leo ni furaha kubwa. Nataka hapa nikale samaki wangu saa 10 jioni, nafikiri nitakuwa ndani ya uwanja tayari, tiketi ninayo kwa ajili ya kwenda kuwa mmoja wa mashuhuda wakati mnyama anamwangamiza Al Ahly.
Bana, leo ni Ijumaa Kuu na kama ilivyo ada kwa waumini wa dini ya Kikristo huwa hawali nyama kwa sababu wanafunga Jumatano ya Majivu. Bana, Ahly anakwenda kuanguka kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Ili tuliweke sawa, wana Simba walielewa, wasije wakaacha kukata tiketi afu baadaye wakajuta kuikosa burudani ya Simba Sports.
Yaani baada ya masaa mawili yajayo nafikiri naambiwa sold out. Baada ya masaa mawili yajayo, kamata hiyo.
Maana sasa hivi 60%
Muda wowote inatangazwa sold out, muda wowote kuanzia sasa hivi. Sisi ni kawaida tuna passion na mpira, na mpira tunaupenda. Na wenyewe Al Ahly wanajua. Mpaka kafu kutupa sisi mashabiki bora wanajua kazi tunayoifanya. Sisi sio watu wa kupewa bure. Sisi tunajua thamani ya mpira ni nini, tunajua thamani ya furaha ni nini. Tunajua klabu yetu imetuandalia furaha leo, na leo tunaenda wenyewe kuhusika, sio kwa ajili ya kuhadisiwa. Mwana Simba ambaye Simba inamgusa hataki kuhadisiwa, anatakiwa kuwepo kwa Mkapa kuweka historia. Tulimvua Zamalek, ni zamu ya kumvua mpinzani wake, maana hawa ni wapinzani wa jadi na ambao tuliweka historia. Yeye baada ya urafiki na yeye baada ya kumtoa Zamalek. Sasa leo atatusamee urafiki na yeye leo hatuna, tuna jambo letu. Tumeshavumilia zaidi ya miaka 5, tunapambania robo finali. Sasa hivi lengo letu tunataka kusogea hatua nyingine mbele. Amekuja wakati mgumu Al Ahly, ni wakati sasa wa mwanamnyama kwenda nusu finali.
Abdelhak Benchikha yeye amekataa unyonge kwa Al Ahly. Pengine anawafahamu vizuri kwa sababu alishakutana nao mara kadhaa nje ya Simba Sports na anakwenda kukutana nao akiwa ndani ya Simba Sports. Ni silaha pekee ambayo ina mbinu za kutosha kukabiliana na Al Ahly, na wana Simba imewatuliza pressure ya kuona kwamba Al Ahly si tu kufungwa bali anaondoka safari hii.
Ni kweli, na ndio maana unaambia unapotaka kwenda kwa michuano hii, unapopambana na watu kama Al Ahly, lazima kwanza uwe na watu ambao uwe na silaha ambazo zinaweza kukabiliana naye. Tumemchukua Benchikha, ni kocha ambaye kocha bora, kocha wa pili kwa ubora ndani ya vilabu. Ndani ya vilabu bara Afrika yeye ndio kocha bora. Anayezidiwa ni yule ambaye wa timu ya taifa ya Senegal, nafikiri ndiye anayemzidi, lakini kwa makocha wa ndani yeye ndio kocha bora. Kwa hiyo kumleta kocha bora tuna lengo hilo kwamba vita yoyote itakapokuja sisi silaha tunazo za kutosha. Na Benchikha kama jenerali wetu ambaye anatusimamia na anatuongoza amekuja, lakini kakutana na kumbukumbu ya Simba. Simba anapokuwa anahitaji jambo lake kwa Mkapa, hata wenyewe Al Ahly kuwauliza wamemfunga Simba lakini sio kwa Mkapa. Ukiwauliza leo wanakuambia tumemfunga Simba lakini sio kwa Mkapa. Kwa Mkapa ni lazima afe, na safari hii sisi tumezamilia. Iweje itakavyokuwa, na Benchikha nafikiri Al Ahly wanamjua. Na yeye keshasema safari anataka kuisogeza Simba iliyopo, na passion ya Simba ni mafanikio. Mafanikio huja kwa kipindi kama hiki. Ndio maana nikamwambia furaha huja mara chache. Furaha ya leo nafikiri inatimia. Al Ahly kaja wakati mbaya sana.
Al Ahly wamekuwa na desturi ya kila wanapotoka na hususan wanapokuja nchini kwetu hapa, huwa tunaona wamekuja wamejipanga ile tunasema kisawasawa kamili gado, vyakula, mapipa na nini. Unadhani nini shaka yao kwenye kile ambacho huwa wanahisi wanakifanya kwao ikiwa ni sahihi kubeba vile vitu ambavyo hata hapa vinaweza vikapatikana?
Mimi nasema ile ni jambo zuri, kwa sababu kwa namna ilivyo wao walivyojipanga, hata sisi wenyewe sisi vilabu tunatakiwa vikue vifikie huko. Sisi hatujafikia huko. Wao wenzetu ni bora zaidi. Kama wanavyoamua kuwa Mambo yao wasiwe na mashaka. Wanaweza wakatumia vitu vya hapa wakahisi kuna sehemu wamefelishwa. Kwa wanapokuja na vitu vyao automatic inasema inajenga taswira nzuri zaidi kuona kwamba walikuja na vifaa vyao. Hata kama itokea mnyama akamfunga hatakuwa na sababu. Kwa hiyo kuja na makontena ya mapipa na nini, mimi naona ni jambo zuri kwa sababu hawatakuwa na sababu tena kusingizia jambo lote. Wangekuja wakatumia vitu vyetu vya hapa kila aina, wangekuwa na sababu labda kuna sehemu tulifelishwa ndio maana ikawa hivi. Kwa hiyo mimi napongeza kwa uamuzi wao wa kuja na kila kitu. Lakini sio mara ya kwanza. Miquissone anawaua pale, waliondoka jioni na mapipa yao, na kwanza walikamata hoteli nzima wakatuwapa likizo watu wa hoteli, manager si wafanyakazi wote wakawapa hoteli, kila kitu wakawa nacho wao. Walikuja na mbwa kwa ajili ya kulinda, si ni kama wanakagua mabomu. Mwisho wa siku Miquissone kawalaza, wameondoka. Kwa hiyo ni jambo hilo, Simba sisi hatutishiki. Waje na mapipa, waje na nini, wamekuja na ndege yao na kila kitu, lakini kwa Mkapa ndo kama hapo amua. Wanavuta pumzi ya Tanzania, wamekanyaga ardhi ya Tanzania na wanafika tu juzi mvua ikawapokea. Mvua ikawasalimia, akamwambia karibu Dar es Salaam. Mmeingia Dar es Salaam, ni nyakati za mnyama. Wamekuja kipindi kibaya mno. Kombe wanaliacha Dar es Salaam, safari ya kwenda nusu finali Simba anaitaka.
Kocha wa Al Ahly anasema kwamba Simba si timu rahisi, ni timu ngumu, lakini wao wanachokihitaji ni kuwapa furaha mashabiki wao kama ilivyo kwa Simba ambavyo wanahitaji kuwapa furaha ninyi mashabiki. Unadhani mechi inaweza ikawa ni rahisi kama ambavyo watu wanaizungumza kinywani, na jukumu la kumuondosha Al Ahly kwa Simba Sports linaweza likawa ni rahisi tu?
Sisi tunaoshabikia Simba ndo tunaijua Simba. Wakati wanapozungumza kusema Simba iko hivi na hivi, sisi ambao tunashabikia Simba na ambao tumeipenda Simba tunaijua. Na ndio maana unaona Al Ahly anakuja anajua ubora wetu ukoje. Tumecheza naye kwenye Super Cup. Sawa. Tumetoka draw hapa, tumetoka draw kule 2-2, sio jambo dogo. Sawa, sio jambo dogo ambalo watu wengi walikuwa wanabeza, watu wengi walikuwa wanachukulia vile unavyochukulia. Pamoja na huo unaosema hatuna ubora wetu ule, lakini tunapokuwa kwenye michuano ya kimataifa tunajua talent yetu tulionayo, tunajua spirit tulionayo. Na maana unaona hata msemaji wetu anajaribu kutuhamasisha sisi mashabiki twende, sababu ni sehemu ya moyo wa Simba. Wachezaji wako uwanjani na sisi tukiwa jukwani tunakamilisha ile package nzima ya Simba. Kwa hiyo sisi tunayojua Simba tunajua, ndio maana tunaipambania na tunajua. Kwa mtu mwingine akiongea Simba iko hivi na hivi, tunajua sisi tunapotaka jambo letu, tunapopambana kwa ajili ya kuwepo, Al Ahly kutupa sisi ubora, sisi huko nje wanatambua. Ingawa humu ndani watu wanaongea kila aina ya maneno. Ndio maana unaona hata mechi yetu sisi haiwezi kuzungumzia, na sisi tunaona ni sawa kwa sababu wanachoamini wao ni hicho, lakini wanachofanya Simba ni kitu kingine. Ukimuuliza mtu wa nje anavyokuelezea Simba na ukimhoji mtu wa ndani anavyoelezea Simba ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sisi tunajua, sisi tunaipenda Simba na ndio maana tukaipenda Simba. Hao wengine wanaoongea kuhusu kuibeza timu na mazingira yaliyopo, acha tuone. Lakini Al Ahly, narudia tena, amekuja nyakati ngumu mno.
Hivi kile kipicha alichokiposti Al Ahly kwenye peji yake ulikiona?
Nimeviona.
Umeviona?
Yeah.
Ulikuwa na dhamira gani washikaji kuposti vile? Yaani kwa haraka haraka tu ili kufikirisha nini, yani mpaka akaamua kuposti kale kapicha?
Yani ile picha mandhari yao wanaona kama wamekuja kijijini sana. Yaani mandhari yao kama wamekuja ushambani sana. Sasa kama wamekuja ushamba, wewe mjanja wa mjini umekuja mshamba, tutakuelekeza miti ilipo. Kwa hiyo lengo lao la kuposti ile picha inaonekana kama wamekuja sehemu ya polisi, sababu ile picha ilipochukuliwa ni kutoka kwenye makazi fulani, si nafikiri ni maeneo gani walipoposti wakaunganisha, si ni Keko, si ni wapi. Ni kama wamepiga picha maeneo ya Keko wakasogeza zile nyumba za Keko zikaonekana kama ziko kwenye uwanja. Yani kama picha kuonekana bwana tuko polini. Kwa hiyo nafikiri labda walikuwa wanawaambia, lakini ukishaje hesabu siku za kufa lazima uanze kuambia ndugu zako niombeeni kilichopo huku kinaweza kunikuta. Kwa hiyo picha inaweza kajenga taswira kuambia ndugu zao kwamba waombee huko Misri, wako polini huko na mnyama ndio yuko kwenye mawindo. Kwa hiyo ile pori waliosema sisi ni washamba labda wa polipoli sehemu mbovu, ndio mnyama mawindo yake. Mnyama akae kwenye msitu mkubwa, mnyama anakaa kwenye pori kama hizo za kawaida ambazo ziko flat.
Ni wakilishi wa vilabu viwili ndani ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na mnaanza ninyi na watafata Young Africans siku ya kesho. Unautazama vipi mchezo wao? Hatujapata nafasi ya kuzungumza tangu draw ilipopangwa na hamasa zilivyokuwa zinaendelea, lakini nimepata fursa leo ya kukupata hapa stesheni. Namna ambavyo unaitazama Yanga, unawatizama Mamelodi kwa jicho la kisoka, kipi ambacho unakiona kwenye game yao ya kesho ikiwa ninyi mnaanza leo?
Nawapa moyo wapambane, kila mtu kainjika upande wake na kila mtu apambane hali yake. Ingawa kwenye michuano hii japo mwaka jana wamefika fainali, lakini kwenye michuano hii ya klabu bingwa ni kama surprise kwao, kwa sababu leo hii wameshasema kwamba wao lengo lilikuwa ni makundi, huku ni kama bonus. Kwa hiyo kilichopo wapambane, kwa sababu mechi ni ngumu. Sisi mechi kama hizi tushakutana nazo sana. Wao mechi hii ni kama ni ngumu kwao, ndio maana inafika stage mpaka mashabiki wanajaribu kuwapa bure ili walao waje waongeze hamasa ndani ya uwanja. Kwa hiyo ninachowapa moyo wapambane, mechi sio rahisi kama wanavyodhania.
Waache maneno wanaoambiwa na watu kwamba ubora wa mdomoni wapo kwenye pichi, kwa sababu mwisho wa siku mtu atakupamba kwenye magazeti, atakupamba kwenye redio, lakini mwisho wa siku anakuacha kwenye pichi, mnabaki nyinyi 11 kwa 11. Zile mbwembwe zote, maneno yote mtaani yanaisha, mnabaki mnagawana idadi, kila mtu anagawana kipande chake kulingana. Kwa hiyo mimi nawapa moyo wapambane. Huwezi kufika, yani huwezi kupata mafanikio, huwezi kuitwa giant, huwezi kupata nafasi ya kuonekana kuzungumziwa ndani ya Afrika bila kupambana. Ni nafasi yao ya kuonyesha hata wanachoamini Watanzania kwamba wao msimu huu wako bora, wanatakiwa kuonyesha kwenye pichi. Ni nafasi pekee ya kuwaonyesha Watanzania kile wanachozungumza kila siku ni kweli, ni halisi au ni propaganda. Kwa hiyo pichi ndio itakayozungumza. Na wapa moyo wapambane, stage hizi ndio nafasi za kuonekana.
Unawapa moyo wapambane, na umezungumzia kuhusu mzunguko, muda si mrefu inaweza ikawa ni sold out. Jukumu ulilonalo ni kusogea dimba la Benjamin Mkapa licha kuwa mchezo ni majira ya saa 3 kamili za usiku. Una lipi la kuambia wale ambao mpaka hivi sasa hawajakata tiketi kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly? Unawaambia nini wadau wa michezo na wapenzi wa burudani ya mpira wa miguu?
Mimi ninachozungumza tu ni kwamba mashabiki ni sehemu ya timu na ndio tunaowajibika sana kuihudumia timu. Japo hatuwezi kuhudumia kwa namna hiyo, lakini kwa lao kwa kujitoa, kwa kushangilia na kwa lao kununua vifaa vya timu, kununua tiketi, kuwepo uwanjani. Sisi ni sehemu ya moyo, yani Simba haiwezi kukamilika bila mashabiki. Kwa hiyo tunapokuambiwa na msemaji wetu tunahamasishwa, tutakuwa kwenda kuisupport timu. Wanapoambiwa watu wa Yanga waende uwanjani, waende kusupport timu. Ingawa tabia hii ya kuingia bure mimi sijaipenda, sababu mwisho wa siku inajenga taswira ambayo kila siku mtu atakaa anajiuliza, sitonunua tiketi kwa sababu kuna tiketi za bure. Ni ugonjwa mbaya ambao unaanza kutengenezwa bila mazingira ya kujitegemea. Tunahitaji kupush timu zetu, tunahitaji kwenda mbele. Hizi timu zinahitaji huduma, zinahitaji pesa. Huwezi kupata pesa. Leo hii wewe GSM anatoa hela na yeye anataka kulipwa fadhila, anatakiwa kurudisha hela zake, sio kwamba anatoa hataki kurudisha. Kwa hiyo mwisho wa siku hata sisi tunatakiwa kuchangia timu zetu. Kwa hiyo tabia hizi za kuingizwa bure sio kwamba tunafurahia, ni jambo baya, ni ugonjwa ambao unatengenezwa. Sababu mwisho wa siku kesho mtu anunui tiketi, anajua kuna tiketi za bure. Tunatengenezwa vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo mashabiki, sisi timu zinatuhitaji sana. Tujitoe, wale watakao kosa nafasi tutaenda kuwakilishwa na wengine, lakini kwa hamasa iliyopewa, hamasa tulioambiwa wanunue tiketi, twende tukawakilishe timu zetu. Ladha ya mpira iko uwanjani, usisubiri kuhadisiwa. Huko Dar es Salaam wanataka uhadisiwe, ni jambo la aibu sana.
Na Simba anakwenda kufanyia kwake kwa Al Ahly.
Ni historia. Unajisikiaje ukiwa ndani ya historia kwamba Al Ahly anafungwa? Sio kufungwa tu, anavuliwa ubingwa na kurudi mikono mitupu. Ni jambo la historia, ni jambo la furaha. Unajipa fahari kama mwana Simba. Ni nafasi ya pekee kwenda kuonyesha kuwepo ndani ya historia. Unawajibika kuhesabiwa kama mmoja wa wanahistoria, mmoja wa mashujaa waliokuwepo siku ambayo Al Ahly anavuliwa ubingwa.
Simziite unapokuwa dimba la Benjamin Mkapa ili tuone uwepo wa Lawrence kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Hapana shaka, saa 10 jioni niko ndani ya dimba. Kama utakuwa pale tunaweza kuonana. 11 kamili natakiwa niwe ndani, sitaki usumbufu. Mapema na relax.
Eh bana, saa 11 game saa 3.
Yeah, saa 11 nataka kuingia ndani. Kwa nini tusukumane?
Na balaa.
Ni mazingira ambayo sitaki usumbufu. Kuminyana kwenye mageti, mwisho wa siku nipoteze smart yangu nishindwe kupiga selfie, haipendezi. Ingia mapema, tulia, huwezi jua. Unaweza mapema saa 1 geti zikafunga, utakiwa kuingia tena. Kwa hiyo ni vizuri kuingia mapema kwa sababu na tiketi yako unabaki nje kufanyaje? Kwa ajili ya kurahisisha watu wa usalama wafanye kazi yao. Tufike mapema, watu waingie mapema, kama walioingia wameshaingia, geti ziweze kufungwa, tuendelee na burudani.
Mimi nikushukuru sana Lawrence.
Asante sana.
Pamoja.